Ilikuwaje ukaamua kuwa shabiki wa Man United?
Sitokuficha sana, sitokuficha. Mimi sina timu kule, sina timu, si Arsenal, sio United, si City, huwa sina timu kabisa.
Ala. Mpira upigwe.
Huwa mpira mi huwa nashabikia bao kama nzuri ni nzuri, kama kuna makosa tutaikosoa jinsi ilivyo. Huwa sifuatilii timu yote, nafuatilia.
Anakusikiliza sasa hivi tuseme Rais Uhuru Kenyatta ama waziri wa michezo Mama Daktari Amina Mohamed, wewe na michezo, michezo na wewe, jina lako jingine AMPHA APIDI ni michezo, likitajwa jina la AMPHA APIDI ni michezo. Na vijana unaona unatangamana nao, hawa wachezaji umekuwa nao tangu hapo, hawa wanaibuka sasa hivi unawaona, utakuwa unawapa ujumbe gani hawa viongozi kuhusiana na michezo nchini?
Lazima tutilie maanani sana mwanamichezo. Nitamshukuru sana Rais Kibaki alianzisha. Sasa tuna Rais Uhuru ameendeleza. Tuna waziri wa michezo Bi Amina Mohamed amejaribu kadri ya uwezo na amejaribu sana kuinua michezo. Tukiangalia jinsi ambavyo timu za taifa zimesimamiwa, ukiangalia jinsi walivyoenda kule Tokyo wakarudi, unaona ya kwamba Kenya ina uwezo. Juzi tumepata fursa ya kuandaa michuano hapa ya mbio za kitaifa miaka chini ya 20 imefanyika sana ya kufana hapa Nairobi. Nitasema kwamba wamejaribu. Sasa iliyobaki ni wasimamizi wa michezo tofauti, nao pia wawe na ule moyo wa kusaidia na kuinua vipaji vya watoto wetu ama vya vijana. Shida hapa Kenya ni moja. Tuna muundo wa triangle. Tunashughulikia hapa juu, tunasahau hapa chini pembeni. Tukirudi hapa pembeni, Hasani, tusipoangalia hata juu itaingia yenyewe.
Wanapiga propaganda wanasiasa za bottom up. Sasa kwenye michezo hii ni formula gani yako?
Hii formula Hasani, siwezi sema bottom up sababu pengine wengi watachukulia watasema kwamba ala, kumbe mkuu mwanasiasa. Mimi naangalia nasema kwamba tutilie mkazo msingi.
Msingi.
Turudi kwenye shule za mashule.
Unakumbuka zama hizo school games bwana.
School games, nakumbuka nikiwa kocha wa timu ya Thurgem tukichukua fainali hapa Nairobi tukiwapiga St Anthony, ikawa ni Gor na FC Leopards hapa shule ya upili ya Upper Hill.
Finali eh?
Nilikuwa na wachezaji wazuri sana kina Kevin Oluoch, kina Victor Ali, walikuwa kwenye hicho kikosi changu. Tulikuwa na wachezaji wazuri sana. Kwa hivyo tukirudi kwenye misingi tutainua michezo, sio kandanda tu, lakini michezo yote. Hebu angalia Malkia Strikers anavyofanya sasa. Paul Bitok amerudi, ameanza kuwaleta wasichana wadogo. Angalia jinsi walivyocheza kule Cameroon, wasichana wadogo wengi hawajui, tayari anaangalia kesho na kesho kutwa.
Tumeona hata Hispania UEFA Nations League, umeona vijana wadogo sana wale.
Piga mpira safi sana, mpira safi sana. VAR na ikaamua, VAR kuamua pengine inafanya tupate Amope kwa lazima.
Hivi hari wewe unaionaje?
Ukiniuliza maoni yangu, VAR imekuja kuharibu mpira.
Imeharibu eh?
Referee kama hakuiona hakuiona, potelea twende.
Okay, hivi hari kama wakati wa Diego, kumbe kombe la dunia wangechukua Argentina.
Hawangechukua.
Hand of God.
Lakini wale ni wachezaji ambao pia walibobea sana. Ukiangalia enzi hizo, naweza sema pengine uliniuliza siri nini, naweza sema ni kama magolkipa. Mimi mwenyewe nilikuwa goalkeeper. Wanasema goalkeepers get better with age, ni kama wine. Hebu angalia goalkeeper wote wazuri. Angalia Nery Pumpido, angalia Sergio Goycochea wa Argentina. Hebu angalia ukija hapa Afrika, José Antonio Bell. Angalia Bruce Grobbelaar, Mzimbabwe akishikia timu ya Liverpool. Ni magolkipa ambao wamekomaa kiume, hata Van der Sar, kina Toldo, kina Higuita, kina Gigi Buffon.
Hata Van der Sar, kina Toldo, kina Higuita, sio? Buffon,
Angalia wazuri, umri ndio huyo.
Na umri.
Sasa hapo ndipo nilipo Hassan.
Aha. Ulitaja wakati unazungumza ukataja Amope. Amope ni nani?
Mie shabiki sana wa Amope, sijui ningependa sana kutana na Amope, nisikie tu Amope akiniambia da, shabiki mkubwa sana wa Amope.
Amope.
Na
Hawa wadau wanaosimamia soka una ujumbe gani kwao? Tumeona badilisha wakufunzi kushoto kulia, mwisho wa safari ya kwenda Qatar imefikia kikomo hata kabla haijaanza.
Ni huzuni, ni huzuni Hasani, sababu wengi walikuwa na matumaini makubwa sana ya kwamba Qatar tutaenda. Dalili sasa hayapo tena. Lakini mimi ukiniuliza, ni rahisi Kenya kwenda kwenye kombe la dunia kupitia kinadada. Tusifuatilie sana wanaume, tutie mkazo kwenye kinadada Starlets, tutaenda.
Kwa nini?
Nina imani sababu unaona kinadada wanajituma, na pia ukiangalia Starlets hamna siasa, hamna siasa. Wengi huwa wasikii, ukiwasikia waenda wapi? Elcon waenda kucheza. Kwa hivyo ni rahisi, ukweli sio?
Bwana we Amfa ni nini? Amfa ni kama unaungana na wale watu wanaosema kwamba Kenya hatuna talanta.
Talanta ipo.
Sasa mbona unasema mbona unasema ni
Mimi mwenyewe nakuza talanta. Hebu angalia vijana ambao nilitoka nao Thurgem miaka za nyuma. Nakumbuka shule za msingi tukicheza, sio msingi, za sekondari, tulicheza fainali Nakuru, Mombasa High ikiwa imekutana na Kamkunji. Da Hasani. Kuna mchezaji anaitwa Haji Mwachoki.
kwa amepiga mpira huyu kijana.
Ada. Pale Mombasa High kuna kina Haji Mwachoki.
Amestaafu si kitambo.
Upande wa Kamkunji kuna Victor Wanyama, kuna Mugabe, nani, Oboya, kina Morris Ochieng.
Patrick.
Kuambia mpira inatembea mpaka unashindwa, unauliza, alafu unasema Kenya hamna talanta. Wapo.
Hiyo kauli hiyo ni kejeli.
Twende kidogo kidogo, sikubaliani nalo. Pengine twende mashinani tutawapata. Hebu angalia alivyofanya marehemu Fabish. Alifuta timu nzima.
Nzima.
Otamax akiwa sasa ndio goalkeeper, kila mtu anamtambua, akamleta Francis Onyiso.
Niso.
Nani alimjua Onyiso? Hamna. Angalia pale nyuma tulikuwa na mchezaji mmoja tu, Musa Otieno, ambaye aliwachwa kwenye timu, akamleta Josiah Ugo Bigi, akina Ken Simiyu. Kikosi kiliiva na kilicheza mpira.
Ne.
Kwa hivyo turudi mashinani.
Super Eagles walitutambua hapa.
Walitutambua hapa kina JJ Okocha walikubali ya kwamba kuna Odhiambo Baresi, mtoto mdogo lakini machachari katikati. Kwa hivyo turudi kwenye mashinani, tutapata vijana, tutapata.
Tutapata vijana. Sijakuuliza nini, hujamwambia nini msikilizaji bwana asichokijua kumuhusu Amfa Apidi? Ni mtu ambaye amejaliwa mke, watoto, familia na wote wanapenda michezo kama baba.
Wote wanapenda michezo, ukweli kabisa. Wanapenda michezo, nashukuru Mungu, nashukuru kwa vile ukiangalia kwamba mtoto wa nyoka nyoka wanavyosema, sio nyoka mdogo. Kwa hivyo nabarikiwa, nashukuru alhamdulillah. Na
Anapokuwa hayupo kazini Amfa Apidi namkuta wapi? Labda anakifanya nini?
sana utanikuta nikijishughulisha sana na mambo za michezo. Wakati napumzika, pengine natizama tu naona kuna nini, michezo mbali mbali. Kama ni siku ambayo pengine nina nafasi siku nzima nitakuwa natizama mchezo wa cricket. Cricket kabisa itanichukua mawazo yote, sababu utaangalia wao wana chase, wao wana bat.
Penda cricket.
Kama ni wakati ambao pengine kidogo nataka mambo ambayo itanisisimua, nitatizama langalanga, kina Lewis Hamilton, kina Max Verstappen, raha kweli. Pengine sasa kama ni ile tension, ingia kwenye mpira. Wakati watu wanapigana juu ya debi, wewe unawaambia jameni, hebu sasa tutizame. Kila mwamba ngoma anavutia upande wake saa hizo. Raha kweli
Na hiyo cricket pia umetaja cricket ukanikumbusha mbali. Pia naye kuna migogoro huko.
kabisa. Kuna migogoro ya umma sana. Ukiangalia kwamba cricket ni baadhi ya michezo ambayo Kenya imefika nusu fainali ya kombe la dunia na kufungwa na ama kuondolewa na India ambao mwishowe wakachukua taji hilo.
Nali kombe la dunia. Naam.
Inahuzunisha sana Hasani. Na shida ya cricket nikiangalia wakati ule na sasa, walitilia maanani wachezaji bila kuangalia msingi. Hawakujiuliza ya kwamba Odumbe akitoka, Tikolo akitoka, atakayechukua nani? Pengine angalie sasa raga, Amonde ameondoka, angalia Bufa ameingia, Alvin Otieno. Shirikisho la raga sasa anza kujiuliza Bufa akitoka nani atachukua nafasi ile? Kwa hivyo lazima turudi kwenye msingi. Michezo zote tukirudi kwenye misingi tutakuwa na ile pipeline. Kila
Hivi mbona hujawazia labda kuongoza mojawapo iwe ni raga ama cricket ama soka?
Kidogo
Kwa nini na hizi hekima zote hizi?
Hasani, sitokuficha, sipendi siasa. Sipendi siasa.
No, lakini tuseme unaongoza kama shirikisho la kabumbu ama raga ama kriketi,
Utapakwa tope, utapakwa tope.
lakini hakuna binadamu kamilifu.
Asikatai pengine basi
Hata hukuliko amekupakapaka.
Hasani, basi pengine Kiingereza pengine nitasema hakuna ambaye sijakuwa nominated. Pengine ukininominate nitasimama. Wewe nenda kule waambie jamani, na huyu bwana pia ntosha.
Tuseme amfatosha.
Pia wewe sema tosha. Hujui pengine. Naam.
Mwisho, na nimeacha makusudi ili swali tumalize nalo, maana ni la huzuni kidogo. Jumamosi iliyopita tulikuwa tunamuomboleza marehemu Badi Muhsin, na tukasema redioni kwamba tarehe 6 mwezi Novemba tutaandaa kongamano kule Wasta kukuza vipaji na la walimu na pia ni kumbukizi za mzee wetu Badi Muhsin, na ukanipigia simu majira ya saa 7:30 nikielekea mazishini kule, na ukasema hiyo tarehe 6 Novemba kwa hali na mali nitashirikiana nanyi, mchango mdogo nitakaokuwa nao nitautoa mimi. Badi Muhsin alikuwa pia rafiki yako wa karibu sana.
Ni kwa huzuni sana Hasani. Badi alikuwa ni rafiki kufa kufana naweza sema. Badi amenishika mkono, tumetoka naye mbali. Badi kama kuna kosa atakukosoa na atakwambia kwamba bado fanya pengine mawili matatu. Badi akiingia, mkikutana naye hawezi kosa mahamri, ushaona?
Tende.
Tende lazima atakuwa nazo na kuambia jamani, mie naleta tende ama naleta mahamri, wewe leta kinywaji, ushaona? Kwa hivyo Badi ni huzuni sana, ni pigo, ni pigo. Tunamtakia kila laheri, ametangulia, ametutangulia sisi sote twajua njia ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ni huzuni. Kwa hivyo tarehe 6 mwezi wa 11 katika kwenye kongamano tutafanya tumkumbuke mwenzetu Badi. Naam.
Sikio ndo tutajua unakofanya kazi. Neno lako la mwisho Amfa Apidi kwa msikilizaji wangu tukiagana kwa muda. Wake najua game on Jumamosi bwana.
Game on Jumamosi kama leo saa 8, karibuni sana ukipata nafasi karibu runinga, tutakuwepo pale pengine tujadiliane.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo Hasani, kwa msikilizaji ni kuwashukuru sababu bila nyinyi pia sisi hatupo. Na pia bila nyinyi Hasani hayuko, sababu nyinyi ndiye mnatuinua, mnatukosoa, na ni sababu yenu ambayo tunafanya tunayoyafanya. Kwa hivyo ni kuwashukuru, kuwaombea kila laheri katika lolote ambalo mnalofanya, na pia kukushukuru wewe pia Hasani kwa mwaliko wako, na pia kusema ya kesho ni Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo kawaida hata nikimaliza kipindi changu huwa nasema kuonana kesho ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naam.
Amfa Apidi, sijai kuona bila tabasamu bwana. Ni siri nini pia nawe pia mimi niwe na tabasamu kila siku, maana huwa nakaa msununu msununu mimi.
Hasani, hasira hasara, hasira hasara, na usije ukamchukulia mwenzio hata akikufanyia jambo baya, usije ukafanya matani ama ukamfanyia jambo ambalo litamkasirisha ama kitamfanyia mabaya.
Naam.
Nakumbuka wakati mmoja nikimzungumza naye Kennedy Ochieng, mwanariadha wa Kenya, hapo siku za zamani, ananiambia kwamba mwaka 93 wakiwa wanakimbia kwenye mabingwa World Championships Athletics, wakiwa wanakimbia mbio za wanne kupokezana kijiti dhidi ya Amerika, Mwamerika alimkanyaga Mkenya, wakashindwa kumaliza. Sasa wakawa na ile hasira ya kwamba katika Olimpiki ambayo inayokuja tuwaonyeshe.
Tuwaoneshe.
Walifika fainali. Kufika fainali, ile hasira walikuwa nayo kuwakimbiza Waamerika, waliwasukuma na wakavunja rekodi ya dunia. Kwa hivyo hasira saa ingine haisaidii.
Aisaidie.
Ushaona? Sasa wewe unamkimbiza na hasira na kumbe unamsukuma na akavunja rekodi ya dunia.
Msukuma.
Kwa hivyo anasema kutoka siku hiyo alisema hasira haisaidii.
Aisaidie.
Waweza fikiria ni hasira lakini unamuinua.
Unamuinua.
Kwa hivyo
Fikiri unamtesa chura, kumbe umemsukuma kwa kumrusha majini.
majini. Hapo sasa amefika nyumbani. Kwa hivyo Hasani, nashukuru sana.
Na bwana, nilikuwa na kanyaga chechele, nilikuwa na sao kabla uondoke.
Hili pia lipo mastaa hawa watangazaji kinanyie Amfa Apidi, watu maarufu na hata wanariadha umeona kuna hii mental depression pia imewaingia sana wanariadha wetu, ndoa zao zinavunjika, vurugu hapa na pale, mauaji. Wiki hii tunamuomboleza Agnes Tirop, na pia hilo liwaziwe sana. Maana nilikuwa nazungumza na Barnabas Korira, anaambia walipokuwa Olimpiki walikuwa na shida sana, siku 4 5 Kenya haijashinda medali yoyote, vijana wanaogopa hata kuchungulia kwenye mitandao. Ni swala ambalo kwamba fali waziwe vijana, pressure inazidi, shinikizo bwana.
Pressure inazidi, kwa hivyo itabidi wasimamizi wa michezo na pia niangalie Wizara ya Afya ikatilia sana mkazo na ikawa na pengine vipindi, ikawa na vikao vya kuwainua wanamichezo wetu. Nashukuru sana National Olympic Committee ya Kenya, kamati ya Olimpiki wamejaribu sana kuhakikisha kwamba wana vikao na wachezaji, kuwasaidia kimawazo, kuwasaidia kifedha, ni jinsi mtakavyohifadhi pesa zenyu ni vipi. Kwa hivyo sana ningependa kuwahimiza watie juhudi zaidi, ndiposa tuzungumze na wanariadha wetu, sio wanariadha pekee, lakini jamii kwa uzima. Lazima tuzungumze mambo ya mental health, ni muhimu sana, sababu nikikosa leo sio kumaanisha kwamba nimekosa kwenye maisha. Bado kuna siku ya kesho. Na ukiwa na shida, tafuta jirani, tafuta mtu ambaye waweza piga naye gunzo ukamweleza shida. Kule kunyamaza kinaumiza. Naam.
Haya, kunyamaza kunaumiza kutoka kwa Amfa Apidi. Mtaani wanakuitaje jina la utani?
Sijai kuwa na jina la mtaa, lakini nakumbuka wakati wangu shule nikiwa goalkeeper walikuwa wananiita Korea.
Ile ya Charles Omondi.
Charles Omondi. Walikuwa wananiita Korea sababu ilikuwa pale, ufungi jameni.
Ufugi eh?
Nilikuwa nishafura, nimefura kabisa.
Vimba langoni kama chatu.
Siku hizi kidogo umri angalia, uzito nao. Lakini pia ukitutupa pale bado tunaweza.
Au sio?
Angalia, bado wanashika, nashikia wanahabari.
Timu ya wanahabari.
Bado nasimama pale kwenye chobo saa ngapi Hasani?
Pigwa chobo kweli kweli. Imekuwa raha sana kuzungumza naye Amfa Apidi, ametalii kwingi na sisi tunazidi kutakia kila laheri Amfa Apidi, na kumbuka ulikotoka. Kuna wimbo kila nikimaliza ya makala huwa nauweka hewani, ule wa Bahati na Rayvanny, nikumbushe kule nilikotoka. Nafikiri pia baada ya mahojiano nitakuwa na ufyatua, manake angalia neema za Mwenyezi Mungu. Amfa Apidi, wewe kumbuka kazi yako ya kwanza kabisa ilikuwa ipi na mshahara ulikuwa upi?
Hasani, ni kitambo, ni kitambo, ni kitambo. Hata mshahara siwezi kumbuka, lakini najua Mwenyezi Mungu amenishikilia. Kwa hivyo ni kama gari, lazima ukaangalia kioo ukajua kuna nini nyuma.
Angalia nyuma.
Usisahau ulikotoka, usisahau.
Sasa hivi Amfa Apidi milioni 6 kwa mwezi.
Da, milioni 6 tu.
Dola.
Oh, dola za Amerika ama za Marekani?
Dola za Marekani, sio za Zimbabwe.
Sio za Zimbabwe. Nashukuru.
Kila laheri baba.
Nashukuru, nashukuru sana Hasani.
Aya.